Unajua pasta labda aliwatafuta kwa sababu alionyesha kabisa kuwasema hadi madhabahuni kusema kwamba wale wanajichetua, mimi naingiza, mimi na maisha, wao wanaongea hivyo wanaingia kwenye vigari, mimi sina gari, mimi na mashine. Zile clip kwanza uliziona?
Nilikuwa nasikia tu zingine, nilikuwa naona tu pia juu juu, bahati mbaya zilikuwa zinanikuta nikiwa niko bize bize sana. Lakini kama kasema hivyo basi Mungu azidi kumjalia.
Ndio.
Mungu azidi kumjalia aendelee kupata hivyo hivyo.
Ndio. Sawa, lakini nyinyi kwenu ile mmeichukuliaje?
Mi sioni kama kuna ubaya hivyo. Yeye ameongea kwenye namna yake. Kila mtu ujue tulipozaliwa, kila mtu amezaliwa tofauti tofauti, kila mtu ana tabia yake tofauti tofauti. Wachungaji wako wengi na kuna time huwa wanasemwa, lakini wengine mtu hawezi kujisema yeye ana nini na nini. Kwa hiyo yeye amejifeel kusema vile, mwache ajisifie, pengine ametafuta kwa jasho. Mwache aseme, mwache aseme.
Kuna vitisho labda mmevipata, labda hakuna kumsema mchungaji, mlichofanya mmekosea na vitu kama hivyo?
Hapana, hamna kitisho chochote ambacho nimekipata. Bana.
Lakini vipi mambo ya kupuliza mtungi gesi kujaa, vipi ile simu?
Yeye sasa imani yake imesema hivyo, ila mimi nilipuliza hujajaa. Kwa hiyo yeye imani yake imesema hivyo, basi ndio maana nimesema kila mtu abaki na imani yake, nisiingilie sana imani za watu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.